Wale wa part 2 haya semeni ehe. Haya bwana. Hapa sasa Mwantobe alikuwa anaomba msamaha Viki. Hebu na nyinyi sikilizeni huo msamaha kwanza tucheke kidogo.
Naomba nisamehe. Umefanya kwa nisamehe chochote kile.
Furumua.
Unisikia mtu amelia.
Kivipi? Sawa, naomba nikuombe msamaha mbele ya watu. Ehe. Unataka nisemeje? Yaani hivyo vyovyote ila nataka nisikie kamsamaha. Haya, kamsamaha.
Tuokotee mawe.
Waone mnavyopenda ugomvi. Mmesmile jamani. Hapa ni Geita roundabout nearby na kanisa la Anglikana ambalo lipo karibu na hii roundabout. Kuna ukumbi pembeni yake uwapo ndo ukumbi wa mnada siku ya Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo ukifika pale roundabout unaliona kanisa, unasogea pembeni yake ndo ukumbi ulipo jamani. Ukumbi wetu upo nearby na kanisa, au kwa maana nyingine ni ukumbi wa kanisa. Uwepo wa Mungu ni mkubwa sana jamani, karibuni sana. Bila kusahau mnada ni siku mbili, Alhamis na Ijumaa kwa watu wa Geita. Location ndo hii. Mwambie rafiki amwambie rafiki, mnada unafanyika karibia na roundabout ya Geita. Tukutane mnadani wa bosi zangu.